Na kuna mtu mmoja nasikia tajiri mwenye sheli hapa ndiye anayesumbua sumbua na wananchi hawa. Nitakula nao sahani moja. Ndiye anayesumbua sumbua hapa. Na nilishamuita wakati fulani hakuja. Sasa hivi mwambie atukome akatafute sheli nyingine huko alipo, sio hapa. Waache kuvuruga wananchi. Sasa hivi nina jeuri. Natembea kifua mbele, nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi, niko na Magufuli. Hawatanifanya kitu. Wakati ule walikuwa wananionea onea. Nilikuwa mbunge lakini sina heshima. Nikisema wananchi wananyanyaswa, wananyang'anywa ardhi yao, na baadhi viongozi wengine wanashiriki kunyang'anya watu ardhi, nikipiga kelele hawanisikilizi. Sasa waguse waone. Tunachosema lazima tujifunze kusimamia haki za watu. Najua wengine hawapendi, lakini baada ya uchaguzi nitakuja Islali. Wale waliowanyang'anya wananchi haki zao kwa kutumia ujanja ujanja, tutaanza kupitia mkataba moja baada ya nyingine. Jambo lingine, naomba wale wanaojenga kwenye mapalio ya mifugo waache. CCM oye! Nilikuwepo wakati ule wa kufungua mapalio, nilikuwa kwenye kamati ya halmashauri iliyotambua mapalio ya mifugo, si mnakumbuka? Tukaweka mipaka, tukasema haya ndio mapalio. Baada ya muda waliendelea kurudi kuingia ingia. Nataka kusema waache mara moja, watapata hasara. Si mnajua Magufuli haogopi? Eh? Si mnajua haogopi? Kama alimshika yule manji yule mwenye hela nyingi sana, nani mwenye hela kama huyo mzee hapa? Tutamwambia hapa patashuka mashine, mtashughulikiwa. Acheni kuvuruga maisha ya wafugaji wetu. La mwisho, naombeni mnipe kura zenu. Naombeni mnipe kura zenu. Nimewacha ubunge kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na ninyi mnajua kabisa sikuwa na heshima kama mbunge.